Jamaa amegundua kuwa mke wake alizungumza na this one is funny, let me tell you, but I think huwa inafanyika kwa sababu unajua siku hizi serikali za kaunti zipo, na apparently aliyekuwa mke wake ama I think mpenzi wake huyu jamaa, I mean huyu dada ni mtu fulani tu ambaye ana uwezo kwenye kaunti. So ikawa dadake huyu mke ame maliza shule, anatafuta kazi, ako jobless, anatafuta job. So inasemekana kwamba huyu dada alimpigia huyu ex wake na kumwambia ni aje, unajua dadangu mazee amekuwa bila job miezi sijui ngapi, naomba umtafutie mahali hapo kwa kaunti. Jamaa sema kwamba kuna nafasi, mwambie apply. Nini, application kaendelea kidogo kidogo, kazi ikapatikana. So bwana amekuja akagundua kuwa mke aliongea na ex wake kutafutia dadake kazi. Sasa hilo ndio issue ambalo limeleta mambo makubwa katika hiyo nyumba, ndugu yangu. Mume hapa anashangaa kwamba kwani bado huwa mnazungumza na hiyo ex wako? Ilikujaje mpaka akaenda to the extent kumtafutia dadako kazi? Kwani mnanionaje nyinyi kwamba mmenidharau kiasi gani? I don't know. So imekuwa ni issue kubwa. Ningependa kujua kutoka kwako msikilizaji, unaonaje wewe? What is your take on it? Maoni yako ni gani? Mke amempigia ex wake, ametumia influence ya ex wake kumtafutia dadake kazi. Yeye anasema kwamba kama hakuna shida, hakukuwa na uadui, waliachana tu, na shida iko wapi? Mme ametake offense, amesema kwamba yani amekasirika kweli kweli, anaona kwamba hawa majamaa wanamdharau. Utampigiaje ex wako atafutie dada yako kazi na kwa kweli ampe kazi? Kwani mnanionaje? What do you, unaonaje jamani?